Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, takribani watu bilioni 2.2 kote duniani wana uoni hafifu au upofu, kisa kukosa huduma za afya, limesema shirika la WHO. Molly Namirembe, msichana aliyepitia ajira ya watoto Uganda, adhamiria kuikomesha kwa msaada wa ILO. Na mashinani utamsikia mfaidika wa mafunzo ya FAO anayefuga nyuki kutoka Somalia. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia televisheni mbalimbali sehemu mbalimbali duniani. Mimi ni Flora Nducha na kukaribisha leo ikiwa ni Jumanne ya Oktoba 8 mwaka 2019. Tuanze uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina na masuala ya afya. Takribani watu bilioni 2.2 kote duniani wana uoni hafifu au upofu kutokana na ukosefu wa huduma za afya, limesema shirika la afya duniani hii leo katika ripoti yake ya kwanza kuhusu hali ya uoni duniani. Tupate maelezo kamili na Grace Kaneiya.
Ripoti hiyo iliyozinduliwa leo huko Geneva, Uswisi, kuelekea maadhimisho ya siku ya uoni duniani tarehe 10 mwezi huu wa Oktoba, inasema kuwa wagonjwa bilioni 1 kati yao hao wangaliweza kupona iwapo wangalipatiwa tiba mapema au huduma za kinga. WHO inasema watu hao wanakabiliwa na magonjwa kama vile kutoona mbali au karibu, mtoto wa jicho, macho mekundu na presha ya macho au glakoma. Idadi kubwa zaidi ya watu hao iko katika nchi za kipato cha chini na kati, amesema Dr. Tedros Ghebreyesus, mkurugenzi mkuu wa WHO, akiongeza kuwa hali ni mbaya zaidi kwa wakazi wa vijijini ambako magonjwa ya macho hayatibiwi ipasavyo kwenye maeneo hayo kutokana na ukata. Dr. Tedros amesema haikubaliki watu milioni 65 wanapata upofu au wanapata shida ya kuona, ilhali tatizo hilo lingaliweza kutibiwa kwa upasuaji wa siku moja tu wa mtoto wa jicho, au watu milioni 800 wanahaha kila siku kutokana na kushindwa kununua miwani. Ametaka serikali kujumuisha huduma za macho kwenye mipango ya afya, akisema ni muhimu katika kufanikisha safari ya huduma ya afya kwa wote ifikapo mwaka 2030. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, matatizo ya macho ambayo yanaweza kusababisha upofu au uhafifu wa uoni kama vile mtoto wa jicho na ugonjwa wa vikope yanapaswa kujumuishwa kwenye mikakati ya afya ya kitaifa ya kinga, lakini magonjwa ya macho yasiyosababisha upofu kama vile macho mekundu hayapaswi kupuuzwa kwa sababu ni miongoni mwa sababu ya watu kusaka huduma ya afya. Ugonjwa wa kisukari aina ya pili nao umetajwa kuathiri uwezo wa mtu kuona iwapo hautambuliki mapema, ambapo ripoti inasema kuwa takriban wagonjwa wote wa kisukari watakuwa na ugonjwa wa macho katika maisha yao, na hivyo ni lazima wafanyiwe uchunguzi mara kwa mara ili kuepusha kuathiri uwezo wao wa kuona. Akizungumzia ripoti hiyo, Dr. Alarcos Cieza ambaye anaongoza harakati za WHO za kushughulikia upofu na uoni hafifu amesema mamilioni ya watu wana tatizo kubwa la kuona na hawawezi kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za kijamii kwa sababu hawana uwezo wa kupata huduma za kuwajumuisha upya kwa kuzingatia hali mpya inayowakabili. Dr. Cieza amesema katika jamii ambayo imejikita katika uoni, huduma za macho ikiwemo ujumuishwaji lazima zisogezwe karibu na jamii ili kila mtu afikie uwezo wake wote. Ripoti inasema kuwa watu wote wenye shida ya macho na ambao hawawezi kupata matibabu bado wanaweza kuendesha maisha yao iwapo wakipatiwa huduma za kuwawezesha kuishi katika mazingira mapya kwa kuzingatia uwezo wao wa kuona. Mathalan, kupatiwa mashine za nukta nundu waweze kusoma, miwani yenye kuongeza ukubwa wa taswira, simu janja za kuwawezesha kutembea na kuwaelekeza pakwenda na kutembea kwa kutumia fimbo.
Sasa tugeukie elimu. Gifti, mtoto aliyejikuta peke yake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC baada ya kuyakimbia mapigano nchini Sudani Kusini, amefanya vizuri katika mtihani wa darasa la sita baada ya kuibuka na alama za juu katika mashindano ya tahajia za maneno, lakini matarajio yake ya kuendelea na masomo ya juu yanaweza kupotea kwa kuwa hakuna nafasi za kutosha kwa wakimbizi. Arnold Kayanda akafuatilia taarifa hiyo, haya hapa maelezo yake.
Kombo na ngai Maliamungu Gift.
Ni kijana mdogo mkimbizi kutoka Sudani Kusini ambaye machafuko nchini mwake yamemfanya ajikute ukimbizini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Hapa anajitambulisha kuwa anaitwa Maliamungu Gifti. Wakimbizi watoto walioporwa utoto wao wanaweza kuurejesha utoto wao kupitia elimu, lakini hakuna shule au rasilimali za kutosha.
Hata hivyo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeanzisha mpango wa kukuza uandikishaji kwa masomo ya sekondari, hiyo ikimaanisha watoto kama Gift wanayo nafasi nzuri ya kuendeleza masomo yao. Kwa mujibu wa UNHCR, ni asilimia 8 tu ya wakimbizi walioko nchini DRC ambao wanamudu kuifikia elimu ya sekondari. UNHCR inawasaidia kuwasajili katika mfumo wa shule wa taifa, lakini kwa walio wengi mustakabali wao una kiza kinene. Gift anasema anataka akikuwa awe mwalimu kwa kuwa anataka kuwasaidia watu, na anaeleza kuwa vita husababisha watu wengi kuteseka.
Nakoti nga na nga boye bana mosusu
Tulipofika, watoto wengine walisema hawakuweza kwenda shule kwa sababu hawazungumzi Kifaransa.
balingi français.
Nilijiambia lazima niweze na sitakata tamaa.
Nzambe na nga nakoleka na pesi kaka boye.
Gift ambaye sasa anasoma katika shule ya msingi Biringi nchini DRC anasema shuleni haendi kucheza, anautumia muda wake wote kujisomea na anapokuwa darasani anakuwa mchangamfu. Pia anaeleza kuwa kufikia saa 1 asubuhi anakuwa shuleni na wanasoma hadi saa 6 na dakika 50. Kisha anaenda nyumbani kula na kupumzika kwa saa 1. Baada ya hapo anajisomea kwa muda wote wa siku uliosalia na usiku anatumia taa yake ya sola aliyoiunda mwenyewe.
Nasali yango mpo natanga na butu mpe.
Nililazimika kutengeneza taa inayotumia mionzi ya jua kwa kuwa usiku siwezi kujisomea.
Eza te na koka kotanga te. Natiaki yango kaka
Sio taa bora, lakini nimeiunda na inafanya kazi.
yango nde kaka na fabriquer mabe mabe kaka boye.
Gift anasoma kwa bidii lakini anahofia mustakabali wake.
Nayebi kokoma yango nde epesi ngai nayebi biloko noki bapesi biso
Ninajua kuandika. Ilikuwa rahisi kwangu kujifunza haraka na kuandika.
soki namoni biloko
Ninaposoma inakuwa rahisi kwangu kuelewa. Ndiyo maana naendelea vyema hapa Kongo. Nimeazimia kuendelea na masomo yangu hadi chuo kikuu kama Mungu ataruhusu na kama kuna hela. Ninataka kuikamilisha elimu yangu. Sitakata tamaa, nitamaliza masomo yangu. Hamu yangu ni kila mtoto kwenda shule kama mimi. Sio haki kwa watoto wengine kwenda shule wakati wengine hawaendi. Kama kuna namna, ningependa watoto wote waende shule.
moninga mosusu avanda eza bien te mpa na ngai. Me nalinga bango nyonso baya na classe soki moyen eza. Nasisa yango libela.
Na punde tutabisha hodi mashinani, ambapo leo utamsikia jinsi kijana wa Kisomali alivyopata mafunzo ya shirika la chakula na kilimo FAO ambayo amemsaidia kufanya ufugaji wa nyuki. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Unafuatilia habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia televisheni mbalimbali washirika wetu. Na kumbuka unaweza kupata pia matangazo yetu kupitia wavuti news.un.org/sw, na utapata makala, taarifa kwa picha, lakini pia kujifunza Kiswahili. Jina langu ni Flora Nducha. Tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu. Wahenga walinena, siri ya mtungi aijuaye kata, na uchungu wa ajira ya mtoto anaujua mtoto aliyeipitia. Kauli hiyo imetolewa na Molly Namirembe. Huyu ni mwanaharakati wa kupambana na ajira ya watoto nchini Uganda, ambaye yeye mwenyewe pamoja na dadake walipitia madhila hayo na jinamizi lake linamtesa hadi sasa. Lakini kupitia mradi wa SCREAM unaosaidiwa na shirika la kazi duniani ILO, Namirembe amedhamiria kupambana na ajira ya watoto nchini mwake. John Kibego anatupasha zaidi.
Yes, it means peace, and I'm working for peace in the lives of children.
Molly Namirembe ambaye jina lake likimaanisha amani, alipohojiwa na ILO amesema amejitolea kimasomaso katika mradi huo na kupigania haki za watoto kupitia elimu, sanaa na vyombo vya habari kama mkufunzi. Yeye na dada yake waliteseka sana wakifanya kazi katika mashamba ya chai kupitia ajira ya watoto.
It involved a lot of pain.
Ilihusisha maumivu makubwa.
One, it involved working for long hours.
Kwanza tulifanya kazi kwa saa nyingi.
We would wake up at 6 and work until the end of the day, no resting.
Tulikuwa tunaamka saa 12 asubuhi na kufanya kazi hadi jioni.
Hakuna kupumzika na wakati mwingine bila kula chochote, na haya yote yalitokea baada ya wazazi wetu kufa.
Sometimes on an empty stomach. And all this happened after the death of our parents. My mom died when I was about 11 years old, and my sister was 14.
Mama yangu alikufa nikiwa na umri wa miaka 11 na dada yangu miaka 14.
Mbali ya kutumikishwa, ilibidi wajilee wenyewe.
It was so hard for us to cope up, and we stayed in a child-headed family for about 3 years.
Ilikuwa vigumu sana kukabiliana na hali hiyo, na tuliishi katika familia inayoongozwa na mtoto kwa takriban miaka 3, tukijihudumia wenyewe.
With us taking care of ourselves, the only thing we knew how to do was work on a tea plantation, because that's what our mom used to do.
Kitu pekee tulichojua ni kufanya kazi katika mashamba ya chai, kwani hiyo ndio kazi aliyokuwa akifanya mama yetu.
Pamoja na zama hizo ambazo hadi leo zimemwacha Mole na maumivu ya mgongo na dadake kutosoma kabisa, kwani ilibidi awe mama wadogo zake akiwa na umri wa miaka 14 tu. Mole hakukata tamaa ya kutimiza ndoto yake ya kuwasaidia watoto wengine wanaopitia janga hilo, na anasema cha kusikitisha zaidi.
And people used to applaud us for being hardworking, for being able to take care of ourselves.
Watu walikuwa wanatupongeza kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa kujitimizia mahitaji yetu wenyewe.
They never minded about the exploitation we were going through.
Hawakujali mateso tuliyokuwa tukiyapitia, hawakujali kuhusu mustakabali wetu.
They never cared about our future.
Na kwangu mimi, ninapowaona watoto wengine wanapitia nilichopitia, inanihuzunisha, inanifanya nitake kulia, na ndio maana najitolea maisha yangu yote kuwalinda wengine dhidi ya ajira ya watoto.
And for me, now that when I see other children going through what I survived, it makes me sad. It makes me want to cry, and that's why I want to dedicate my whole life to protecting children from child labor.
Na kama nilivyokuahidi, sasa tuelekee mashinani, na leo hii unasikia kutoka kwa mfugaji wa nyuki aliyepokea mafunzo ya FAO ambayo yamebadili kabisa maisha yake nchini Somalia.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdilaahi, ku nool degmada Gabiley, Somaliland.
Jina langu ni Hasani Muhammad Abdullahi. Ninaishi eneo la Gabiley, Somaliland.
Waxaan bilaabay shinni baan dhaqan dhaqdaa.
Nimekuwa mfugaji wa nyuki tangu mwaka 2013 wakati nilipoanza na mizinga miwili ya kijadi.
Waxaan bilaabay 2013-kii, waxaan ku bilaabay laba ka qayb galay 2014-kii tababar ay noo furtay hay-adda FAO oo wax badan ka bedelay nolosha.
Mwaka 2014 nilishiriki mafunzo ya ufugaji nyuki ya FAO ambayo yalibadilisha maisha yangu sana. Baada ya mafunzo walitupatia mizinga miwili ya kisasa na vifaa vya kuanzisha ufugaji nyuki.
Tababarka ay FAO noo qabatay kadib wax soo saarkaygu aad iyo aad buu kordhay, waayo markii hore waxaan soo saarayey 15 kiilo keliya, maantana waxaan soo saaraa
Baada ya mafunzo ya FAO, mazao yangu yameongezeka sana. Nilikuwa navuna kilo 15 tu, sasa hivi navuna kilo 100.
inaynay wax faa'iidaa lahayn, laakiin anigu waxaan ogahay shinnidu inay leedahay faa'iido, aadna waan u jecelahay shinnida.
Bado wana dhana ya kwamba ufugaji nyuki hauna kipato, lakini najua kwa uhakika kwamba ufugaji nyuki una faida na wapenda nyuki.
Beeraha iyo xooluhu waa goob dihin oo dhalinyarada shaqo abuur aad u fara badan looga samayn karo.
Kilimo na ufugaji vina fursa nyingi za kazi kwa vijana.
Shukrani sana, ni mfugaji wa nyuki kutoka Somalia, na asante kwa maoni hayo ambayo hadi hapo yanatukamilishia habari za UN hii leo. Na kumbuka ni kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia televisheni mbalimbali wa shirika. Na kukumbusha pia usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN, lakini tembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Kwa niaba ya mpiga picha Grace Kaneiya na wote walioshiriki, naitwa Flora Nducha, asante sana. Kwa heri kutoka NewYork.